Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Labda nianze na kitu kimoja kikubwa sana ambacho tunakijua wote, ni cha wazi. Unajua, hapa duniani sote tunazaliwa, tunakaa hapa duniani, tunaishi maisha hapa duniani, lakini baada ya maisha ya duniani kifo huwa kinakuja na tunaanza tena maisha mengine ambayo sio maisha ya kimwili. Tunapoelekea mwisho wa mwaka wa kiliturujia, Jumapili ya 32 ya mwaka ambayo tunatafakari kwa sasa, inajaribu kutupeleka kuanza kutafakari mambo ya baadaye, mambo ya kifo. Na labda unaweza ukajiuliza, hivi ulishatafakari juu ya kifo na kuona labda maisha yetu ya baadaye yatakuwaje? Na nilikuwa najaribu kusoma makala mbalimbali, karibia mataifa mengi, makabila mengi hapa duniani yanaamini kwamba baada ya kifo mtu habaki katika hali hiyo, anakufa, anaoza, lakini roho yake inaendelea kuishi. Miongoni mwa Waafrika walio wengi tunaamini kwamba ndugu zetu wanaokufa wanaendelea kuishi katika hali nyingine ambayo si ya kimwili, na hao ndugu zetu wanaathiri maisha yetu ya hapa duniani. Maana yake kuna mawasiliano ya aina fulani. Ndiyo maana wengine wanasema ndugu wamechukia waliotutangulia, wazee wetu, labda wanafanya kitu fulani, labda wanatoa kafara kujipatanisha nao. Ni kitu ambacho ni cha kawaida. Au tukiufanya mambo mazuri na wenyewe wanafurahi, au wakifurahi tunapata baraka hapa. Ni kitu cha kawaida. Lakini kwa mfano miongoni mwa Wahindu, roho za marehemu huzaliwa tena baada ya kufa kama watu au wanyama. Kumbe mtu kwa mfano kama duniani uliishi vizuri, basi utazali, ukifa roho yako itaenda ingie kwa mfano kwa mnyama ambaye anaonekana na hadhi ya juu, mwenye heshima. Kwa hiyo unaweza roho yako ikazaliwa tena kwa mfano kwenye paka au kwa panya au mnyama fulani, lakini haishi hapo, inakaa inaenda inaenda mnyama mmoja au mwingine. Kwa hiyo kama ulitenda mazuri, mnyama wa juu; kama ulitenda mabaya, mnyama ambaye ni wa hali ya chini. Kumbe roho haifi, inaendelea kuishi. Au ni miongoni mwa Wahindu. Lakini Wayunani wao waliamini kwamba wanadamu wanazo roho zisizokufa na zisizokuwa na mwisho, na wengine hawakuamini katika maisha ya baadaye kwamba ukifa roho inakwisha na mwili unakwisha. Hiyo ndiyo ilikuwa imani na ndiyo imani mpaka leo za baadhi ya watu wanaokuwa wengi. Hebu sasa tusome kutoka katika somo la kwanza na tuone ni jinsi gani ambavyo Wayahudi walikuwa wanaamini katika maisha baada ya kifo. Nasoma katika kitabu cha pili cha Wamakabayo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa pili na mstari wa 9 mpaka wa 14. Ilitokea ya kuwa ndugu saba pamoja na mama yao walikamatwa kwa amri ya mfalme na kuteswa sana kwa mijeredi na mapigo ili kuwashurutisha kuonja nyama marufuku ya nguruwe. Mmoja akajifanya mnenaji wao akasema, wataka kuuliza nini na kujua nini juu yetu? Sisi tu tayari kufa kuliko kuzivunja amri za wazee wetu. Naye alipokuwa kufani alisema, wewe mdhalimu, unatufarikisha na maisha ya sasa, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake, hata tupate uzima wa milele. Na baada yake alidhihakiwa yule watatu. Naye mara alipoagizwa alitoa ulimi wake, akanyosha mikono yake bila hofu, akasema kwa ushujaa, kutoka mbinguni nalipewa hivi, na kwa ajili ya amri za Mungu na vihesabu kuwa si kitu, na kwake natumaini kuvipokea tena.
Hata mfalme na watu wake walishangazwa kwa roho ya kijana huyu, kwa jinsi alivyodharau maumivu yake. Akisha kufa huyu, walimtesa wa nne na kumtendea mabaya yale yale. Naye alipokaribia kufa alisema hivi: ni vema kufa kwa mikono ya wanadamu na kuzitazamia ahadi zitokazo kwa Mungu, kuwa tutafufuliwa naye. Lakini kwako wewe hakuna ufufuko. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumesikia hii sehemu ya maandiko matakatifu kutoka kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 7. Wakati huo kabla ya kuzaliwa Kristo, kulikuwa na mfalme mmoja ambaye aliitwa Antiochus, ambaye hakuwa Myahudi. Kumbe alikuwa ameteka sehemu fulani ya Wayahudi na alitaka kufuta imani za kidini za Kiyahudi. Ndiyo maana kwa mfano hekalu waliokuwa naabudia, aliamua kuweka mungu aliyeitwa Zeus ambaye alikuwa ni mungu wa Kigiriki. Halafu imani zao alitaka kuzifisha. Mojawapo ni kwa mfano hii ya kutaka kuwaadhimisha hawa vijana 7 na mama yao wale nyama ya nguruwe ambayo ilikuwa ni kwao ni marufuku kuila. Kwa alitaka kuteketeza imani za Kiyahudi. Kumbuka hapo nyuma, dakika chache zilizopita, tulikuwa tunajadili juu ya maisha baada ya kifo. Hawa vijana pamoja na mateso makali waliokuwa wanayapata, na walipokuwa wanakaribia kufa, ulisikia matamshi yao kwamba unatufarikisha na maisha ya sasa. Mmoja alisema, lakini Mungu wa ulimwengu atatufufua sisi tuliokufa kwa ajili ya amri zake. Wanaamini Mungu atawafufua tena. Mwingine naye alisema kwamba vitu vyote sijali nilivyonavyo, lakini najua Mungu atanifufua tena na mimi. Unaona? Na wanamwamini Mungu wa ufufuo, na wanasema kwamba wewe unayetuua wewe, maana yake yule mfalme na watu wake wanaotumika kuwaua, katika wao hakuna ufufuo, ila wanaamini katika ufufuo wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukisoma tena historia za Kiyahudi, hii ni sehemu tu ya imani yao, lakini hata Mafarisayo waliamini katika ufufuo. Ila Mafarisayo hata hawa vijana waliamini kwamba mtu anapokufa baada ya kifo anaenda kuishi maisha mengine ya baadaye, na ni mwendelezo wa maisha hapa duniani, na pengine kule yanakuwa mazuri zaidi. Mfano, waliamini maisha ya baadaye baada ya mtu kufa, hawa Wayahudi, hakutakuwa na njaa wala kiu, kutakuwa na mikate mingi, kutakuwa na divai nyingi, hakuna maisha ya mateso. Kwa hiyo maisha yatakuwa ni raha mstarehe, safi kabisa. Ndivyo walivyoamini. Sasa ieleweke kwamba sasa hii imani juu ya ufufuo, na tunapotumia neno huu ufufuko, tusije tukachanganya na ufufuko ambao uliletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua Yesu Kristo alikuwa ndiye wa kwanza kufa na kufufuka. Na Yesu alitoa sasa mafundisho mapya juu ya ufufuko. Na sasa tuone sasa somo la Injili ambalo na lenyewe linaongelea hayo hayo, maisha baada ya kifo. Sasa somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 20 mstari wa 27 mpaka mistari inayoendelea. Nasoma Luka 20 kuanzia mstari wa 27 na kuendelea. Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke, lakini hana mtoto, na amtwaye huyu mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto.
Na wa pili akamtwaa yule mke, akafa hana mtoto. Hata watatu akamwoa, na kadhalika, wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu, kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini ya kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti, hapa alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, umeona kwa mara ya kwanza sasa Luka anaongelea juu ya Wasadukayo. Na pengine tujikumbushe kidogo, Wasadukayo walikuwa ni watu gani? Wasadukayo walikuwa ni tabaka mojawapo la Wayahudi, na kusema ukweli walitengeneza tabaka la juu la makuhani, na hawakuamini katika ufufuko na uwepo wa roho, na kwamba mtu akifa basi ndiyo kila kitu kimekwisha. Na vile vile hao Wasadukayo au Masadukayo walipinga mafundisho ya mapokeo ya mdomo, na wao kabisa walisisitiza kushika sheria zilizoandikwa. Na hawa vile vile Wasadukayo walikuwa ni wafanyabiashara na matajiri, na vile vile walishirikiana na serikali ambayo kimsingi ilikuwa ni ya kikoloni na iliyokuwa ina watawala Wayahudi. Na kwa msingi hiyo hawa Wasadukayo kimsingi walichukiwa na watu. Sasa kwa vile hao Masadukayo hawaamini katika ufufuko, ndio wanamletea swali hili Yesu. Wametengeneza story fulani juu ya huyu mtu aliyeoa akafa bila mtoto, na kwa utamaduni ule wakati ule wa Kiyahudi kwamba anaweza ndugu yake akamzalia mtoto akamwoa tena mpaka ndugu saba wote wakamwoa, lakini hawakuweza wote kupata watoto. Na ukitaka kujua sheria juu ya vitu vya mtu labda kufa bila kuacha mtoto, unaweza ukasoma vizuri kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Sasa hili swali kwa nini walimuuliza Yesu? Walikuwa ni swali fulani la kuona Yesu kama ataweza kujipinga mwenyewe au kumtega. Na tatizo lilikuwa ni hili: kama Yesu angelijibu ni wazi kwamba katika ufufuo huyu mwanamke hatakuwa mke wa mtu yoyote yule, maana yake ni kwamba imani ya ufufuo itakuwa na maana gani kwake yeye mwenyewe huyo mwanamke na ndugu hao saba? Naona. Kwa hiyo nia yao ilikuwa ni kuonesha kwamba kimsingi hawaamini, na ndiyo maana waliuliza swali hilo kama kumtega Yesu. Lakini Yesu ametoa majibu mazuri kama tulivyosikia kwenye maandiko matakatifu kwamba Mungu wetu si Mungu wa wafu bali wa walio hai. Na katika ufufuo sio kwamba tutakuwa na miili kama hii, hapana. Tena ametumia neno kwamba tutakuwa kama malaika. Kwa hiyo kwenye ufufuo, ndugu zangu, ni kitu tofauti kabisa. Na ndio maana Yesu ameipatia maana mpya tofauti, anaiboresha ile ya Kiyahudi na anaihusisha pamoja na yeye mwenyewe. Ndiyo maana kwenye maandiko matakatifu anasema kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa naona imani katika Kristo ndio itatupatia ufufuko wenye maana mpya na ambao ni tofauti na imani ya Kiyahudi waliokuwa nayo. Kumbe maisha ya baadaye hayatakuwa maisha au mwendelezo wa maisha ya hapa duniani.
Kwa ndugu zangu, tunapotafakari haya yote, tunapoelekea mwisho wa mwaka wa liturujia, na kimsingi hata tunapokaribia hata mwisho wa mwaka kikawaida, sasa hivi tuko mwezi wa 11, tunaweza tukasema nini juu ya maisha yetu ya sasa na maisha ya baadaye? Kitu cha kwanza ambacho ningelipenda kusema ni kwamba hebu tujitahidi kuishi kila siku. Cha kwanza, tujitahidi kuishi kila siku kana kwamba ndiyo siku ya yetu ya mwisho ya kuishi duniani. Tuishi vizuri, tusiwe kama wale wanawali watano wapumbavu. Kusoma Injili ya Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13, ambao hawakuwa na mafuta, ambao bwana harusi alipokuja aliwakuta hawana mafuta. Hebu tuishi maisha yetu vizuri, kusudi hata Mwenyezi Mungu atakapotuita tuwe vizuri na tuweze kuishi maisha ya baadaye vizuri, maisha ya ufufuo. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi kabisa, ningelipendekeza kwamba hebu tuijongee sakramenti ya kitubio mara kwa mara. Sakramenti ya kitubio inatuletea neema ya utakaso na inatuweka safi. Lakini kitu cha tatu, tupokee Ekaristi mara kwa mara katika hali safi. Yesu mwenyewe amesema hivi, mimi ni mkate wa uzima, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Anayekula mwili wake na kunywa damu yake katika hali safi, Yesu atamfufua siku ya mwisho. Kumbe tujongee Ekaristi takatifu, lakini katika hali ambayo ni nzuri. Tusijitenge na Mwenyezi Mungu, tusijitenge na Yesu, basi wakati ambapo tuna nafasi hii tuliyopewa. Lakini ndugu zangu, tunapoyatafakari haya yote, kujiandaa sisi wenyewe na kupokea Ekaristi takatifu na kujongea sakramenti ya kitubio, kuna kitu kingine cha nne ambacho ni vitu ambavyo vinatukumbusha juu ya kifo chetu. Kuna mfano alama msalaba, ambapo kuna kiwiliwili cha Yesu kile kinatufundisha Yesu alikufa kwa ajili yetu na akafufuka. Na sisi tuanze kutafakari, kwa sababu wote ni marehemu watarajiwa, wote tutakufa. Lakini tutakufa katika hali ya namna gani, mimi na wewe? Hilo ni swali jingine, na kila mtu anaweza akajipatia majibu. Lakini vile vile tunapotafakari juu ya kifo na ufufuko wa baadaye, alama nyingine inayotukumbusha juu ya kifo na maisha ya baadaye ni makaburi. Tuna makaburi ambapo tunawazika ndugu zetu. Hebu yatafakarishe juu ya maisha yetu ya baadaye. Na tunapopita makaburini, mnakumbuka tumefundishwa na naendelea kukumbusha daima, tunapopita pale, hebu tusali sala fupi ya kuombea ndugu zetu marehemu. Hata mwanga wa milele wape Bwana, na mwanga wa milele waangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Ni sala fupi. Hata kufanya ishara ya msalaba na kukaa sekunde hata moja mbili kuwakumbuka marehemu tunapopita makaburini au tunapowakumbuka tukiwa nyumbani, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini vile vile hata hizi misa za mazishi tunazofanya, unajua ni kitu ambacho vile vile kinatukumbusha kwamba hata sisi siku moja tutatoka hapa duniani, na ndiyo maana tufanye hizo ibada vizuri sana na kuwasindikiza ndugu zetu vizuri. Lakini tunapotafakari juu ya kifo pia na ufufuko, kuna kitu kimoja kikubwa ambacho ningependa vile vile kuwafundisha na kuwakumbusha: kuomba kifo chema. Sijui ni wangapi tunasali sala hii ya kuomba kifo chema. Unajua hatujui ni lini tutakufa, eh? Sala ya kuomba kifo chema ukitaka ni fupi tu, inasema hivi: Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea moyo, roho na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, munipokee saa ya kufa kwangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, munijalie nife mikononi mwenu. Na hiyo ni rehema tunayopata ya siku 300. Sijui ni mara ngapi tunasali sala hii, na hii ni sehemu ya sala za jioni. Tumwombe Mwenyezi Mungu tufe kifo chema, eh? Lakini vile vile kuna sala nyingine utaikuta vile vile, ukitaka unaweza ukaikuta hii niliyoisema, utaikuta kitabu cha chuo kidogo cha sala ukurasa wa 10. Lakini vile vile zipo sala nyingine ambazo huwa tunasali kuomba kifo chema. Hizo sala tuzisali na tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie.
Na sala mojawapo nyingine ya muhimu tunayoisali mara kwa mara, lakini pengine inawezekana tutafakari maneno haya, ni sala ya Salamu Maria. Sala ya Salamu Maria inasema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Utuombee mama yetu Bikira Maria, sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ni kitu cha muhimu sana tunaposali sala hiyo, tukumbuke maneno hayo na tumwombe Mama Bikira Maria azidi kutuombea. Kumbe tuendelee na mwezi huu wa 11 ambao umetengwa na Mama Kanisa kwa namna ya pekee kuwaombea marehemu. Wewe na mimi, hakuna mtu ambaye hajawahi kufiwa, sote tulishafiwa. Hebu tuwakumbuke katika misa ndugu zetu marehemu, tuwaombee, na katika majitoleo yetu na katika sala zetu, na hasa wale walioko toharani, Mwenyezi Mungu akishawapokea wakawa watakatifu huko mbinguni, wao ndio watakuwa waombezi wetu. Ni kama tunawekeza. Kwa yote haya tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, na tuzidi kumwomba neema zake ili tuweze kuishi vizuri hapa duniani, na atujalie tunapoitwa na yeye, tunapofariki tufe katika hali iliyo nzuri, ili tuweze kurithi uzima wa milele. Nikutakie maisha mema, neema na baraka. Kumbuka kuwashirikisha wenzako neno hili, na kama huja subscribe, subscribe. Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.